Ukiota unapoteza, umempoteza mtoto au umempoteza mtu. Kuna mtu mmoja ananiambia walienda kwenye maonyesho. Anasema mtumishi, niliota tumeenda kwenye maonyesho ya Sabasaba. Na tulivyofika kule nilikuwa niko mimi pamoja na mdogo wangu wa kiume. Na anasema baada ya kuwepo pale kwa muda fulani, mimi na baba tukawa tunamtafuta mdogo wetu wa kiume, amini mdogo wangu wa kiume, kwa sababu mimi na baba tukawa tuko pamoja, lakini mdogo wetu wa kiume hakawa haonekani tena. Sasa unapoota umempoteza mtoto ama umempoteza mtu, ulienda mahali labda na mama na baba, rafiki yako, ndugu yako, mmefika mahali ukaota kapotea ghafla tu, vup kapotea, vup umuoni tena, vup umuoni akionekana tena. Hiyo ina maana gani? Hiyo imebeba tafsiri gani? Sasa hapa natamani tuangalie neno kupotea kibiblia maana yake ni nini? Tunapozungumza kwa habari ya neno kupotea biblically, what does that mean? Tunapozungumza kwa habari ya kupotea, tukisema Mfinanga kapotea, tukisema Mwasenga kapotea, tukisema Mbawala kapotea, what does that mean? Hiyo ina maana gani? Kupotea kibiblia maana yake ni nini? Sasa natamani nikuonyeshe tafsiri chache za kupotea kibiblia, lakini natamani tuangalie kutoka kwenye neno la Mungu hapa, tuangalie from the word of God. Ile waraka wa kwanza wa Wakorinto sura yake ya kwanza na mstari ule wa 18. Waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ile ya kwanza na mstari wake ule wa 18. Biblia inasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwa wao wanaopotea. Do you hear that? Kwa sababu neno la msalaba kwa wao wanaopotea. Kwa sababu neno la msalaba kwa wao wanaopotea ni upuuzi. Kwa hiyo tunaona upo uhusiano wa mtu kupotea na msalaba. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza kupotea kibiblia ni mtu ambaye haamini kazi ya msalaba. Tukisema mtu amepotea kibiblia, maana yake he doesn't believe, she doesn't believe on the work of cross, on the work of Calvary. Haamini juu ya kazi ya msalaba. Lakini kupotea kibiblia sawasawa na Wakorinto hiyo wa kwanza, waraka wa kwanza Korinto sura ya kwanza mstari wa 18, maana yake tunasema ametengwa, amejitenga na kazi ya msalaba. Sio tu aamini, lakini amejitenga na kazi ya msalaba. Lakini jambo la tatu tunasema pia mtu kuonekana amepotea kibiblia sawasawa na Wakorinto hiyo wa kwanza sura hiyo ya 18, I mean sura, Wakorinto wa kwanza sura, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, tunasema pia amejitenga na upendo wa Mungu Baba. Why amejitenga na upendo wa Mungu Baba? Anytime when you see the cross, wakati wowote, muda wowote unapoona msalaba, msalaba ni ishara ya pendo la Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. I repeat it again. Msalaba ni ishara ya pendo la Mungu. It is a God's loves to humankind. Popote unapoona msalaba, popote pale unapoona msalaba, msalaba ni ishara ya pendo la Kristo Yesu wa msalaba. Ni ishara la pendo la Mungu kumtoa Yesu Kristo. For God so loved the world that he gave his only and begotten son. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. So that love of God gave his only and begotten son, Jesus Christ, that is really portrayed by the cross. Inaonyeshwa na msalaba wa Yesu Kristo, msalaba. So I need you to know kwamba msalaba ni ishara ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo tukisema mtu amepotea, maana yake amejitenga ama ametengwa na upendo wa Mungu Baba. Lakini tafsiri ya nne tunasema kwa sababu amekimbia kazi ya msalaba, haiamini, amejitenga nayo, haamini katika upendo wa Mungu Baba, maana yake tunasema ameingizwa kwenye vifungo vya nguvu za giza. Kwenye huu ulimwengu there are only two options. It is either darkness or lightness. Iko hivyo, yani ni two way. Biblia, maandiko yanasema mbele yako nimeweka njia mbili. Mbele yako nimeweka njia mbili. Njia ya kwanza niliyoiweka, nimeweka njia ya kwanza nyembamba na njia pana.
Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Kwa hiyo ni either mtu awe kwenye darkness au awe kwenye rightness. Sasa let's come on our agenda. Ukiona mtu amepotea kwenye ndoto, ukiona mtoto wako amepotea, ukiona baba yako kapotea na unamtafuta kwenye ndoto, umempoteza mtu ndani ya ndoto, ndani ya ndoto, what does that mean? Sasa tumesema maana yake ameiacha imani ya Kristo Yesu Mwokozi, aamini katika kazi ya msalaba, amejitenga na msalaba, amejitenga na upendo wa Mungu Baba. Hivyo vitu vyote tumeviongea. Sasa generally tunaweza tukasema hivyo, lakini unapoona mtu amepotea katika ulimwengu wa ndoto, hii ndiyo ya kwanza, amepoteza hatima. Kuukimbia msalaba ni kuikimbia hatima yako iliyoumbwa na Mungu ndani ya maisha haya. Kwa hiyo tunasema ameipoteza hatima. Lakini pili, tukimwona mtu amepotea katika ndoto, maana yake amepoteza kusudi alilopewa na Mungu kwenye haya maisha. Tatu, ukiona mtu unamwona amepotea katika ndoto, maana yake amepoteza maono. Let me put it clearly. Iko hivi, hatima ni picha kubwa. It is the great picture you see for what you have been called to do. Hatima ni picha kubwa unayoiona kwenye kusudi uliloitiwa na Bwana Mungu. Mimi kama mhubiri, what is the big picture I see? Maybe after 20 years, 50 years, 30 years, 80 years, ninaona picha gani kubwa? Wewe kama mfanyabiashara, picha gani kubwa unayoiona? Wewe kama mkulima, wewe kama mfugaji, wewe kama daktari, wewe kama engineer, wewe kama popote pale, career yoyote, mfanyabiashara, mama ntilie, bodaboda, picha gani kubwa unayoiona? The big picture you see ahead of you, that is what we call hatima. Wazungu wanaita destiny. Destiny, it is a peak of your success. Yani kwenye kile unachokifanya, lile unaloliona kubwa kabisa. Yani ambapo unasema nikifika hapa, kuna mtu leo hii anasema mimi leo hii ni bodaboda. I wish ifike mahali niwe na kampuni ya bodaboda, yani kwamba mimi niajiri vijana hata 200, niwe na bodaboda 200. Hiyo ndo hatima ya kwake anayoiona katika hiko kitu alichoitiwa. Kuna mtu yeye ni mama ntilie, anaona mimi hapa ninachokiona, siku moja nilishe, maybe nilishe goba nzima, yani goba nzima initamke mimi. Saa 7 mchana ikifika ni mama Joni, mama lishe Joni, mama lishe Joni ndo anailisha goba nzima. Hiyo ndo big picture anayoiona. Sasa tunasema hatima ni the peak of your success, kilele cha mafanikio kwenye kile ulichoitiwa kufanya. Lakini tunaposema kwa habari ya kusudi, kusudi ndio barabara unayopita kuelekea kilele cha mafanikio. Unisikilize vizuri sana. Kusudi ndio barabara unayopita kuelekea kilele cha mafanikio ama kuelekea picha kubwa unayoiona, kwa sababu kusudi tunasema ni kwa nini upo, kwa nini usife. Yaani Mungu sasa hivi akija akikuuliza swali, wewe kwa nini nisikuue, kwa nini nisiondoe uhai wako, jibu utakalompa, hiyo ndo tunaita kusudi. The reason why you exist, the reason why am I existing, the reason why you existing. Sababu inaonyesha kwa nini wewe upo, kwa nini uendelee kuishi, kwa nini usife. That is what we call purpose, kusudi. Na mwisho wa siku, jambo la tatu ndo tunasema maono. Sasa maono ndo darubini, that is darubini ambayo sasa inakuonyesha kule unakokwenda. Maono ni darubini kule unakokwenda. Sasa unisikilize vizuri, hatima ni picha kubwa ya kule unakokwenda, alafu barabara ya kule unakokwenda inaitwa kusudi. Wakati ukiwa uko njiani kwenye hiyo barabara inayoitwa kusudi, kinachokupa moyo, kinachokupa pressure, kinachokupa nguvu, kinachotengeneza zeal ndani ya maisha ya kwako, that is what you call vision, darubini inayokuambia come on, keep on coming, keep on coming, endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. That is what we call vision. Kwa hiyo unapoona mtu amepotea katika ulimwengu wa ndoto, mtoto wako, baba yako, mama yako, rafiki yako, mtu wako wa karibu, ukiota amepotea, kaipoteza hatima ya maisha yake, kapoteza kusudi la maisha yake, kapoteza maono ya maisha yake. Hizo ni tafsiri tatu za kwanza, lakini nne, kwa sababu kupotea ni kuiacha injili ya Yesu Kristo, kwa sababu kupotea ni kuiacha kazi ya msalaba, uwe na uhakika unaonyeshwa pia. Tafsiri ya nne, kaiacha imani, ameiacha imani. I need you to know that Ameiacha imani, ameiacha imani. Hiyo ni tafsiri ya nne. Mtu kupotea katika ulimwengu wa ndoto maana yake kaacha imani. Tafsiri ya tano tunasema liko pando la tabia mbovu. Kumbuka tulisema kupotea ni sawasawa na kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, kwa sababu neno la msalaba kwa wao wanaopotea ni upuuzi. Kwa hiyo kama ameacha injili ya Yesu Kristo, kuamini kazi ya msalaba, maana yake liko pando la tabia mbovu. Kwa hiyo ukiona mwanao unaota several times kapotea katika ulimwengu wa ndoto, maana yake anza kufuatilia nyendo zake, anza kuangalia tabia zake, anza kuangalia watu aliokuwa nao, anza kuchunguza cycle ya kwake, anza kuchunguza vitu vingi kwenye maisha ya kwake, kwa sababu it's gonna tell you, inajaribu kukuonyesha kwamba huyu mwanao ambaye unamuona amepotea, kuna tabia fulani fulani zimeanza kupandwa ndani yake, kuna tabia fulani fulani zimeanza kuwekwa ndani yake. Mungu akubariki sana, naamini utakuwa umepata kitu kikubwa sana cha thamani sana. Mungu wetu wa mbinguni akubariki. Baba, ninambariki mtoto wako na kumwombea neema yako ya thamani na ya pekee na nzuri ikawe juu yake sasa na daima. Amen. God bless you.